Bro, utafungaje mlango sasa hivi mchana wote huu mwanangu? Bro. Bro. Tari. Brother, mbona unafunga mlango mchana wote huu kaka? Ah.
Vipi?
Freshi.
Sasa mwanangu unapiga makelele sasa hivi mchana wote, maana sasa ndo nini ndugu?
Sasa mimi bro, mimi nakugongea muda wote huu unafunga mlango sasa unamaanisha nini sasa? Huoni kama mchana alafu msimu wa Ramadhani kama huu hapa sasa misikitini uende ufanye ibada pale angalau watu wakuone kwamba umebadilika. Lakini wewe bado unaenda na itikadi zako ambazo uko nazo sasa.
Sikilize Nilo, sawa? Tusiingie kwenye mipaka ya maisha. Yaani tusiingiliane kwenye mipaka ya maisha. Nipo na shemeji yako ndio maana nipo na mlango. Sitaki nini hekaheka za watu majirani.
Brother, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingiza mwanamke. Ah.
Sasa inakuhusu nini Nilo?
Sasa huoni kama hii Ramadhani kaka? Sasa utaingizaje mwanamke ndani sasa?
Oh baby. Ah, poa.
Kaka, Ramadhani unakisiana na mwanamke mbele yangu. Sawa, mimi nimekuona. Basi Mwenyezi Mungu haoni.
Nilo, sikia. Swala la kufunga Ramadhani, sijui Mungu ni wewe sio mimi. Sawa? Mungu ni wako, Mungu ni wako na kwa wewe tu huyo. Funga ni wewe. Tufunge wote. Eh? Kaburi lako, kaburi langu tofauti sasa vipi? Wewe swali tu. Kwa lazima haya maisha yangu Nilo. Uwezi mimi kunipangia. Yule mwanamke wangu mimi sio kwako wewe.
Astaghfirullah.
Sikia. Hiyo mwanzo na mwisho leo. Kuniweka mipaka kwenye maisha yangu. Kumbuka unaona nimekuhifadhi tu ndani. Si mwako humu. Vinginevyo nitakufukuza hapo kaka maskani kama kwa uweziwa huko. Babu jielewe.
Sawa, asante.
Wewe vipi mwanangu? Au tunakula mizigo sisi saa yote tunaangalia sisi anytime sisi tunakula show tu. Tembea.